Kwa nafasi nyingine aliyotupatia kuja miguuni pake.
We thank God for another opportunity which has given us to come under His feet.
Lakini pia niwashukuru wote ambao wamekuja kujumuika nasi katika ibada ya leo.
But also let me thank those who have come to this worship of today.
Kuja kwenu sio bure, Mungu wa mbinguni awabariki.
You did not come for granted, but may God bless you.
Lakini pia hata wote mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii,
Even for those who are following us online,
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
may our heavenly God bless you abundantly.
Nikusihi
Let me implore you,
katika wiki hii, tamani kumwona Mungu
in this week, be impressed to see God
kwa namna yoyote ile.
in any way.
Usikubali wiki hii
Do not accept this week
isibadilishe maisha yako,
that may not change your life,
bali kubali hii wiki ukabadilike.
but accept that you may change in this week.
Na nina imani kwamba
But also I believe that
ukimfungulia Yesu moyo
if you open your heart to God, to Jesus, He will change your life.
atabadilisha maisha yako. Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu, jina lako litukuzwe.
Our Father, may your name be glorified.
Roho wako Mtakatifu atawale ibada yetu.
May your Holy Spirit abound with us.
Tusamehe dhambi, ovu na makosa yetu.
May you forgive us our trespasses.
Asante kwa sababu uko pamoja nasi.
Thank you for you are going to be with us.
Kila mmoja aliyeko mahali hapa ukambariki Mungu wa mbinguni.
Everyone who is here, that you may bless him in your heavenly God.
Tunakushukuru kwa sababu umetenda.
We thank you for you have done.
Katika Yesu Kristo,
In Jesus Christ.
amina.
Amen.
Niombe maiki moja ende pale kwa mchungaji ili anisaidie kusoma mafungu.
We request one mic to go to our pastor so that he may help us to read verses.
Somo la wiki hii
The subject matter of this week
linatamani kuona watu wote
is wishing everybody
tukiwa na imani katika Kristo.
that if we do have faith in Christ,
Hiyo ndiyo shauku ya mtunzi wa somo.
that is the intention of the author.
Hivyo nikutie moyo,
So let me encourage you,
tamani kutembea katika imani.
be excited to go according to faith.
Somo la leo linasema
The subject of today is entitled,
jinsi Mungu anavyosema nasi leo.
The Way God is Speaking to Us Today.
Jinsi Mungu anavyosema nasi leo.
The way God is speaking to us today.
Ilikuwa mwaka jana,
It was last year,
nilikuwa kwenye kambi Simiyu.
I was in the camp meeting at Simiyu.
Nilikuwa nimepangwa na wazee.
I was with the church elders.
Yaani wachungaji ambao mlimeenda wazee.
The church elders.
Kwa sasa
Therefore,
ile tafakuri ya jioni
the contemplation of evening, I was given,
waliniachia mimi. Wao wakawa na kupumzika.
and they went to rest a bit.
Sasa ile jioni nilitumia sana kuwaelekeza watu kwa Yesu,
And that evening, I used it to instruct people to Jesus,
jinsi ambavyo akimwamini
the way that if they will believe in him,
anaweza kufanya mambo makubwa mno.
that he may do greatest things.
Ilikuwa siku ya Jumatano,
It was on Wednesday.
dada mmoja akanifuata baada ya kuwa nimeshuka mimbarini usiku.
One lady followed me. When I went out of the podium, it was evening, and he told me, "Why are you lying us?
Akaniambia, mbona unatudanganya? Yaani huoni aibu kudanganya kambi nzima?
Are you not ashamed to lie the whole camp meeting?"
Nikasema, nimekudanganya wapi?
I said, "Where did I lie you?
Labda wewe tu ndio hujaelewa,
Maybe you are the one who did not understand."
lakini si nilikuwa nasoma kwenye Biblia.
But I was reading in the Bible.
Akasema, unasema Mungu anaweza kutenda miujiza,
And she said, "You are saying that God is doing miracles,
lakini hadi ninavyoongea na wewe
but up to this moment the way I'm speaking to you, I am from my marriage.
nimetoka kwenye ndoa, nimekaa kwenye ndoa miaka 5,
I stayed in my marriage for 5 years.
lakini mume wangu kwa mwezi
But my husband, for 1 month,
ana uwezo wa kukoa mara moja
He is able to function once.
Na akikohoa kikohozi kinachukua hata dakika moja.
He is coughing just once, and it is just for 1 minute.
Sasa nimekaa kwa muda mrefu sana kwenye ndoa
And I've been in the marriage for a long time with all these troubles.
kwa mateso hayo yote. Hatimaye tukaenda kupimwa,
And also we went to test, and we found that
tukaona kwamba sambamba na kwamba anaweza kukohoa,
though he can cough,
lakini siwezi hawezi akabebesha ujauzito.
but he cannot impregnate me.
Sasa na mimi nikijiangalia, bado ni binti mdogo, nahitaji mtoto.
When I look at myself, I'm still a young lady. I need a child.
Sasa mume wangu akawasiliana na mchungaji mmoja,
But therefore, so my husband communicated to one pastor.
jina na muhifadhi,
I'm just putting it to secret that name.
ni mtu maarufu sana.
He's a popular.
Akasema kwamba amewahi kuwasiliana naye,
He said he communicated with him and they prayed with her,
wakaomba naye, lakini haikuwezekana.
but it was not able.
Akamwelekeza hadi namna ya kufunga,
And also he instructed her on how to fast.
akamwelekeza na fungu la kusimamia akiwa amefunga,
And even with the key text when she's fasting.
lakini alifunga wiki nzima,
And she fasted for 1 week, but it was not possible.
haikuwezekana. Akafunga tena wiki nyingine,
And he fasted for the second week, it was not possible.
haikuwezekana. Sasa unatuambia kwamba Mungu anaweza.
And also you are telling us that God is able.
Mungu anawezaje
How God is able?
wakati ile mtu alishindwa?
Why that person failed?
Nikamwambia kwamba
And I told her that
Mungu wetu hashindwi,
God is not failing.
ila mtazamo wako na mtazamo wa mume wako
But your perspective and also the perspective of your husband,
mlisimamia kwa mwanadamu,
it was a humanitarian perspective.
hamkusimamia kwa Mungu wa mbinguni.
You not stand for God in heaven.
Kwa hiyo kama angefanikiwa kupona,
So if it failed,
Mungu asingetukuzwa,
God couldn't be praised,
ila mngemtukuza mwanadamu.
but you could have praised the human being.
Sasa nakuthibitishia,
So I'm attesting to you, before the end of this camp meeting, God shall do a miracle to you.
kabla ya kambi hili Mungu atakutendea muujiza. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi jioni,
I do remember it was on Saturday evening.
ile dada alinifuata
That lady followed me and he said, God is good.
akasema, Mungu ni mwema, ametenda.
He has done.
Hadi unavyoongea na wewe
And up to this moment when I'm speaking to you, I am pregnant.
ana ujauzito. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa unavyoambia
So when I'm telling you
kwamba Mungu bado ana nafasi ya kutenda kwako,
that God is still having a chance to do something to you.
ninatamani umpe nafasi.
So I wish everyone to give him a chance.
Shida yetu ni kwamba tumempa Mungu nafasi ndogo sana,
The problem with us is that we have just given God just a little chance.
yaani tunamwamini kidogo sana,
And we are just believing him very little.
ila tunaamini wanadamu sana, tunaamini watu sana.
And also we do believe human. We do believe people.
Sikiliza, hebu hamisha imani au kutoka kwa watu,
Listen. Transfer your faith from man, put it to our heavenly God.
weka kwa Mungu wa mbinguni. Ukiweka kwa Mungu wa mbinguni imani,
And if you put your faith to our heavenly God,
utavuna matunda mema.
you shall have it good fruits.
Lakini kuna muda wanadamu anakuacha,
But sometimes it's leaving you.
kuna muda wanadamu anakufa.
Sometimes these human beings are dying.
Hebu mpe Yesu maisha yako leo.
Give Jesus your life today.
Jinsi ambavyo Mungu anasema nasi
The way Jesus is speaking to us today, several times and several sessions,
kila wakati na kila kipindi, Mungu ana njia tofauti tofauti ya kusema na watoto wake.
God is having many ways to speak to his children.
Hakuna wakati ambao umewahi kupita
There is no time which has passed
bila Mungu kusema na watoto wake.
without God talking to his children.
Kinachonitia moyo ni kwamba
Something which is encouraging us is that
Mungu anasema kulingana na uelewa wako,
God is talking according to your understanding.
yaani jinsi ulivyo na jinsi unavyoelewa ndivyo Mungu anavyosema na wewe.
The way you are and the way you do understand is the way God is speaking to you.
Hata mimi nayeongea na wewe,
Even me, the one who's talking to you today, before I do understand, to listen God and also That is the God's voice.
kabla sijaelewa kumsikiliza Mungu na kutambua ni sauti ya Mungu, Kuna muda nilikuwa navuna matokeo ya kushinda kusikia Mungu.
Sometimes I fail the fruits of listening God.
Mungu anaweza akakusemesha ila uelewi, na anaweza akakukataza kitu fulani
God may talk to you, but you don't understand. But he may prevent you to do something, and also you may do it.
na ukafanya, lakini unapofanya matokeo unayapata, tena maumivu.
But when you do it, you get the results, and also which are painful.
Hata yeye atakavyoongea na wewe utagundua kwamba kuna siku Mungu amewahi kusema na wewe,
And the way I'm speaking to you, you may realize that there is a certain time God talked to you,
ila ukutambua kwamba ni Mungu.
but you did not recognize that is God.
Kwa natamani kila mmoja wetu awe makini kusikiliza
So I wish every one of us that may be keen to listen
na apate kuelewa jinsi ambavyo Mungu anaweza akasema na yeye.
and also may understand the way God may talk to him.
Ukielewa kumsikiliza Mungu
When you will understand to hear about from God, you shall get peace of heart, and the happiness shall be increased.
utapata amani ya moyo na furaha itaongezeka. Hebu tamani kaa miguuni pa Yesu.
Be excited to be near under God's feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia ya kwanza ambayo Mungu anasema nasi
One way, the first way, the way God is talking to us is via His Word, which is the Bible.
ni kupitia neno lake, yaani Biblia. Hujawahi kuona unasoma Biblia,
You have never seen Him, and you are reading the Bible,
unakutana na kitu fulani kwenye Biblia
and you meet a certain story in the Bible, and which is touching you, and also change your life.
kinakugusa, kinabadilisha maisha yako. Nakumbuka katika maisha yangu nikiwa mtoto mdogo,
You may remember in my life, when I was young,
nimewahi kuishi maisha fulani duni
I lived a certain life
kulingana na hali ya uchumi ya nyumbani.
according because of the economic status of at home.
Nikawa ninawaza kwamba je, hivi naweza nikasoma kweli?
I was thinking that will I be able to study?
Nani atanisomesha?
Who shall sponsor me?
Nikatamani kuwa mvuvi
I try to be a fisherman.
kwa sababu sisi tuko karibu na ziwa.
Because we are nearby the lake.
Kwa hiyo nikaacha nikapuuzia shule.
So I neglected the school.
Naweza nikavaa nguo
I may just wear clothes that I'm going to school,
kwamba naenda shule, kumbe napitiza naenda kuvua samaki.
but I'm going to fish.
Japo ukirudi na samaki zako nyumbani,
When I come back with my fish at home, my mother was used to beat me.
mama alikuwa akinichapa, lakini nilikuwa natafakari
But I was contemplating who will help me.
nani atanisaidia? Lakini siku moja nikasoma Biblia, nikakutana na kisa ambacho kilinitia moyo,
But one day, I read the Bible. I found one story which encouraged me.
kisa cha Yabesi.
The story of Jabez.
Yabesi ambayo jinsi alivyokuwa
The way he grew up
na mazingira aliyokuwa anaishi
and the environment which he was living and the way he was born.
na kwa namna alivyozaliwa, nikasema kumbe Mungu bado anaweza.
I said that God is able.
Kile kisa kilinitia moyo
That story encouraged me.
hadi leo naniona niko hapa.
Up to date, you see me here.
Kwa hiyo ili kusudi uweze kusikia Mungu anasema na wewe
So if you want to know the way God is speaking to you by His word,
kupitia neno lake, ni lazima uweke urafiki na Biblia.
you shall make friendship. You have to make friendship with the Bible.
Yaani wewe mpenzi wa kusoma Biblia,
And be used to read the Bible.
usikubali siku ipite bila kusoma Biblia.
Do not accept the day to go through without reading the Bible.
Kama kuna kitabu ninachokipenda sana
If there is a book which I do love the most, is the Bible.
ni Biblia. Na nimegundua kwamba Biblia ina kila kitu.
And I've realized that the Bible is having everything.
Hata ukihitaji uchumi,
If you want economic issues, go into the Bible.
njoo kwenye Biblia. Hakuna mahali popote ambapo Biblia haina majibu.
There is none where the Bible has no answer.
Kila shida ulionayo,
Any trouble which you do have, any problem which you do have, the Bible is having answers.
tatizo ulionalo, Biblia ina majibu. Shida hatuoni majibu kwenye Biblia
The problem is that we don't see answers in the Bible, for we are not reading the Bible.
kwa sababu hatusomi Biblia. Yaani ukisoma Biblia
And when you read the Bible, you will realize that even with the problem which you do have, even the sickness which you have,
utagundua kwamba hata shida ulionayo, hata ugonjwa ulionao, majibu yake yapo kwenye Biblia.
the answers are in the Bible.
Hebu fikiria,
Just contemplate
una shida gani
what kind of a problem of which is not in the Bible.
ambayo kwenye Biblia haipo? Yaani unaweza ukaniangalia kwa kunishangaa,
You may just wonder about me,
lakini kila shida unayofikiria unayo.
but every problem which you think that you do have,
Kuna watu kwenye Biblia wamewahi kuipata
that there are people in the Bible have gotten it, and also Jesus solved it.
na Yesu akaisolve. Hata wewe Hiyo ulionayo
Even you, The one which you do have,
Yesu bado nafasi ya kuisolve.
even Jesus still having a chance to solve it.
Hebu mpatie nafasi yeye.
Give him an opportunity.
Kwa hiyo kumbe, njia ya kwanza na pekee
Therefore, the first way and the special way, of which is for everyone, is the Bible, the Word of God.
ambayo ni ya kila mmoja ni Biblia, neno la Mungu. Jenga urafiki
Get friendship To read the Bible, the Word of God.
kusoma neno la Mungu. Usikubali kula bila kusoma neno la Mungu.
Do not accept to live without reading the Word of God.
Kuna watu wengine tuko busy kuhangaika na vitu vingi,
There are some people are very busy with other stuffs,
lakini hatuko busy kusoma neno la Mungu.
but we are not busy to read the Word of God.
Hivi unajua hata kanuni za kiuchumi
Do you know the principles of economy?
ziko kwenye Biblia?
They are in the Bible.
Nenda kaangalie
Go through all rich men,
matajiri wote wote kanuni wanazotumia
the principles which they are using.
Yesu amesema kwenye Biblia.
They do it from the Bible.
Hivi una habari ya kwamba,
Do you know that?
naomba niongee kidogo kuhusu uchumi,
Let me talk just a little bit about economy.
kwamba hakuna tajiri yoyote duniani
There is no rich man in the world or woman who is doing business.
anayefanya biashara. Hujanielewa bado. Una habari
You haven't yet understood me.
kwamba kufanya biashara kutajirishi?
Pardon?
Una habari kwamba kufanya biashara itajirishi?
That you may do business without being rich.
Utakubaliana na mimi kwamba
You may accept, you agree with me that
matajiri wote duniani
all rich men and women are in the world.
wanamiliki biashara.
They do own a business.
Mtu anayemiliki biashara ni tofauti na anayefanya biashara.
Someone who is owning business is different from the one who is doing business.
Anayefanya biashara
Someone who is doing business
muda wote yupo,
all the time is there.
lakini anayemiliki biashara anaweza akawa Dar es Salaam, anaweza akawa Dodoma, lakini biashara Arusha inaendelea,
But the one who is owning business, it may be in Dar es Salaam, may be in Dodoma, but the business is going on in Arusha.
biashara Mwanza inaendelea.
Business in Mwanza is going on.
Hao ndio watu wanaotajirika.
Those are the rich people.
Hiyo kaona habari kwamba iko kwenye Biblia.
Can't you know that it's in the Bible?
Yesu akasema kwamba
Jesus said,
utafuteni kwanza ufalme wangu
just seek first the kingdom of heaven and my righteousness, and the rest shall be added unto you.
na haki yangu, hayo yote utazidishiwa. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba ukihitaji masuala ya kiuchumi
Jesus meant that when you need economic issues, there is no need of using so much energy.
hakuna haja ya kutumia nguvu, ni lazima ushikamane na yeye.
You have to be attached with him.
Jambo la pili, matajiri duniani
The next thing, the rich people in the world are investing.
wanawekeza. Hakuna tajiri yoyote
There is no rich man in the world who hasn't yet invested.
ambaye hajawekeza. Nenda kafungua Biblia yako, utakutana na hizo kanuni.
Go open the Bible. We shall meet those principles.
Yesu amesema mara kadhaa.
Jesus has said several times.
Kanuni mojawapo ni hii.
One of the principles is this one.
Mtu mmoja alitaka kusafiri, akaita watu watatu, kila mtu akampatia kitu cha kwenda kufanya.
One man wanted to travel, and they put three men. And everyone was given an assignment to do.
Je, hiyo kanuni iko kwenye Biblia?
Is that principle not in the Bible?
Sasa mbona nahangaika?
Therefore, you are troubling yourself.
Mbona naishi kwa shida?
Why am I living in trouble life?
Kumbe kila kitu kiko kwenye Biblia.
But everything is in the Bible.
Fanya Biblia kuwa rafiki yako.
Make the Bible to be your friend.
Rafiki, una habari ya kwamba unaposema neno la Mungu
Friend, do you know that when you read the Word of God, you read Jesus himself?
unasema Yesu mwenyewe? Yeye unaposoma Biblia una habari ya kwamba unapiga swali na Yesu?
When you read the Bible, you know that you are making stories with Jesus.
Kwa nini usitengeneze urafiki na Yesu?
Why can't you make friendship with Jesus?
Natamani utengeneze urafiki na Yesu.
I'm excited you make friendship with Jesus.
Njia ya pili ambayo Yesu anatumia kusema nasi,
The next way which is speaking to us, the peace of heart.
amani ya moyo. Unaweza ukawa ni shahidi,
You may be a witness.
hakuna siku
There is no day
ambayo umetamani kwenda mahali fulani
which you wish to go somewhere
au umehitaji kufanya kitu fulani ukakosa amani moyoni,
or you wanted to do something and they fail to have peace in mind.
lakini unapolazimisha unavuna matokeo mabaya.
But when you force, you harvest bad results.
Je, hiyo haijawahi kukutokea wewe?
He hasn't. Have you never experienced this?
Mimi mara kadhaa imenitokea,
Several times it happened to me.
ila nilipokuja kugundua kwamba Yesu alikuwa anasema na mimi,
I realized that Jesus was talking to me.
nilimwomba msamaha
I asked for forgiveness
kwa sababu kumbe aliniambia,
because he told me that,
ila nikashindwa kumuelewa
but I did not understand him.
na nilivuna matokeo mabaya,
And I harvested bad results.
na hadi muda mwingine nililia.
And also sometimes I cried.
Wafalme wa Kwanza
First Kings
sura 19
19.
fungu la 12.
First Kings 19,
Siku zote Mungu anaposema nasi,
verse 12.
siku zote Mungu anaposema nasi
All days when Jesus, God is talking to us for the peace of heart,
kwa amani ya moyo, ana tabia ya kutumia sauti tulivu,
he is just using a calm voice, which is not a harsh voice.
sio ya ukali. Wafalme wa Kwanza 19 anasemaje?
First Kings 19,
Fungu la 12.
verse 12.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 12, neno la Mungu linasema,
Ndiyo,
The Word of God says,
na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto,
ndiyo,
and after the earthquake a fire,
lakini Bwana hakuwamo katika moto ule.
but the Lord was not in the fire.
Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
And after the fire, a still small voice.
Amen.
Amen.
Mara nyingi katika hii njia
Many times in this way,
Yesu anasema na wewe kwa njia ya utulivu.
Jesus is speaking to you in a silent way.
Hujawahi kuamka asubuhi
Have you ever walked in the morning?
ukajikuta hujagombana na mtu yoyote,
You find that you haven't yet even gone against with someone, but in your heart,
lakini ndani ya moyo wako haujisikia hata kwenda kazini, haujisikia hata kwenda popote, lakini ukilazimisha kwenda
but you are not feeling to go at work. You are not feeling to go anywhere. But when you force yourself to go, you face a challenge.
unakutana na changamoto. Wengi wao tunasema
Many of us, we are used to say, if I could have known.
ningejua. Yesu alisema naye japo ulipuuza.
Jesus talked to you, but you neglected.
Njia pili ambayo Yesu anasema na njia nyingine anayosema na sisi Yesu
The next way which Jesus is using to talk to us is via dreams.
kupitia ndoto. Mwanzo 20 fungu la 3.
Genesis 20, verse 3.
Kuna muda Yesu anasema naye kupitia ndoto.
There are ways that Jesus is talking to you via dreams.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3.
Ndio.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku,
But God came to Abimelech in a dream by night and said to him,
akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa,
Behold, thou art but a dead man for the woman which thou hast taken,
maana ni mkewe mtu.
for she is a man's wife.
Tunaona jinsi ambavyo Mungu anamwendea Abimeleki,
We may see the way God is facing Abimelech.
anamwambia.
He's telling him.
Lakini ukisoma Biblia kuna ndoto mbalimbali.
But when you read the Bible, there are so many dreams.
Hata pia Yakobo aliota pia ndoto
Even Jacob dreamed also a dream.
na wengine wengi.
And there are so many people.
Sikiliza, kuna ndoto mbalimbali.
Listen. There are so many dreams.
Kuna ndoto nyingine
There are some of the dreams.
ni za kawaida, sio za kimungu.
They are just normal, not godly.
Inaweza kuwa umekula sana
Maybe you ate so much and also dreamed.
ukaota. Inaweza kuwa ulikuwa unawaza jambo fulani kwa muda mrefu,
Maybe you have been thinking about a certain thing for so long and also may dream it.
unaweza ukaiota. Lakini mara nyingi ndoto za kimungu zina tabia ifuatayo.
But heavenly dreams, they do have the following character.
Inaweza ikajirudia mara mbili
May be repeated twice or three times in different ways,
au mara tatu kwa namna tofauti tofauti, lakini ujumbe ukuwa ni sawa.
but with the same message.
Leo unaweza kaota kitu fulani
Today you may dream about a certain thing in a certain environment.
uko mazingira fulani, baada ya siku moja siku mbili ukaota kitu fulani uko mazingira fulani,
After one day or two, you dream another thing in a certain environment.
lakini ukiangalia hizi ndoto
But when you look onto this dream, you find that it's having the same message.
zote zina ujumbe sawa. Inaweza kuwa pia ukaota nyingine
You may dream another dream in different environment, in a different way, but with the same message.
ukiwa mazingira pia mengine na kwa namna tofauti, lakini ujumbe ukiwa uko sawa. Gundua ile ndoto ya kimungu.
Just realize that this is the heavenly dream.
Na wengi wamepuuza hizo ndoto,
Someone neglected these dreams, but it has happened different in their life.
yamewatokea puani. Hata mimi nayeongea na wewe,
Even the one whom I'm talking to you right now, There are times
kuna muda Mungu amewahi kusema nami kupitia ndoto,
God spoke to you via dreams, but I did not understand.
lakini sikuwahi kuelewa, lakini nilivuna matokeo yake.
But I harvest its results.
Je, Mungu anaposema nawe kupitia ndoto
But when Jesus is talking to you via dreams,
na zile ndoto zina ujumbe mbaya,
and those dreams do have bad message, what are you going to do?
je, ufanyeje? Ni muda wa kupiga magoti na kukemea kwa maombi.
It is time to kneel down and also prevent it by provoke it by prayers.
Muombe Mungu akupe mwongozo
And may you ask God to give you instructions on how to overcome that dream.
jinsi ya kupambana na hiyo ndoto. Usipuuze,
Do not ignore.
kuna matokeo yake yanaumiza.
Sometimes it is paining.
Nakumbuka mama mmoja aliyeota mtoto wake amelishwa nyama.
I do remember one mother who dreamed that her son was fed meat.
Yule mama Mungu alikuwa anampenda sana.
That son was loved so much by her mom.
Maki mama aliota mara nne,
That mother dreamed 4 times,
japo kwa mazingira tofauti tofauti.
but in different environments.
Yale mazingira alimshangaza,
Those environments astonished her.
alichukulia kawaida.
It was not normal.
Lakini siku moja akashangaa kweli mtoto
But one day, she was wondering about that son.
ametoka shule.
He came from school.
Alipofika nyumbani akamwambia mama, tumbo linauma.
When he reached at home, and he told his mother that my stomach is aching.
Alipokuwa akiongea tumbo linazidi kuwa kubwa.
When he was speaking, the stomach was increasing.
Akamuuliza,
And she asked her, what do you eat?
umekula nini? Akasema nimepewa nyama kwa fulani.
And he said that I was given a meat somewhere.
Ndipo mama akakumbuka zile ndoto.
And that mother remembered her dreams.
Lakini nakwambia kwamba kwa sababu alipuuza, alimpoteza mtoto wake.
But I'm telling you that for she ignored, she lost her son.
Kwa hiyo usipuuze.
So do not ignore.
Lakini njia nyingine ambayo Mungu anasema na sisi
But another way which God is talking to us is through vision.
ni kupitia maono. Tunaposema maono
When you talk about vision, it's something which you see
ni kitu unachokiona katika mazingira sio ya kawaida.
in the environment which is not normal.
Wakati ukiwa macho
Sometimes you are with your naked eyes.
unaweza kayaona usiku, inaweza kawa mchana,
You may see it during the night. It might be during the day.
lakini mara nyingi inapaswa ili kusudi uone maono,
But many times, in order to see those visions,
kwa sababu hii njia ya maono
because this way of vision,
shetani ameitumia sana
Satan has used this so many times to lose people.
kuwapoteza watu. Maono ya kweli yanashabihiana neno la Mungu.
The true visions, it is a parallel with the word of God.
Ukiona maono ndani na neno la Mungu,
If it is not according to the word of God, just leave it.
achana nayo. Lakini unapoona kitu chochote kahisi ni maono, kabla hujafanya chochote, ingia kwenye maombi uombe.
But when you see it as vision, before you do anything, go in prayers and also pray.
Mungu alivyo mwaminifu
The way God is faithful, He cannot leave you.
hawezi akakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Njia nyingine Mungu anayosema nasi
Praise Jesus. Another way which God is speaking to us is through events.
ni kupitia matukio. Mungu anaweza akaleta changamoto kwenye ndoa yako.
He may bring a challenge in your marriage.
Shituka.
Just be alerted.
Usiende kwa majirani kuambia kwamba na changamoto kwenye ndoa.
Do not go to neighbors and mention and tell them that I do have challenges in my marriage.
Mungu anasema naye kwamba
God is talking to you that
hebu njoo kwenye maombi.
come into the prayer.
Anakukumbusha jambo moja ambalo umesahau.
He is reminding you one thing of which you have forgotten.
Sio muda wa kulalamika, ni kuomba.
It's not time to complain. It is time to pray.
Jumamosi niwaambia kwamba ugumu wote unaopitia katika maisha
On Saturday, I told you that all challenges which you face in life is a call to pray, not to lament.
ni wito wa kuomba, sio kulalamika. Ni lazima uwe mtu wa maombi.
You have to be a prayer warrior.
Mungu pia anaweza akasema na wewe kupitia mhubiri.
God may talk to you via a preacher.
Naweza nikahubiri hapa, kuna jambo moja likakugusa, usipuuze.
I may preach here. There's something which is touching you. Do not ignore.
Nenda kaifanyie kazi.
Go and work on it.
Nenda kwenye maombi, muombe Mungu mwongozo.
Go in prayers that God may give you instructions.
Na Mungu alivyo mwema, hawezi akakuacha.
The way God is faithful will not forsake you.
Kuna muda mwingine unaweza kukutana na changamoto kila mahali.
There are some times you may face challenges everywhere.
Uko kazini ni changamoto.
At work also is a challenge.
Kuna ujumbe Mungu anakupa,
But there is a message which God is giving you, telling you that, my son, Here is not your place.
anakuambia kwamba mwanangu, hapa sio pako. Nenda kufanya mambo makubwa.
Go do other greatest things.
Nimekutana na mama mmoja Dar es Salaam.
I faced one mother in Dar es Salaam.
Yule mama alikuwa anafanya kazi TRA.
That mother, he was working at TRA.
Nahisi mnafahamu TRA kuna hela nyingi sana na mshahara mzuri.
You do understand that in TRA we is having a lot of money.
Sasa yule mama kila siku alikuwa akienda kazini,
So that woman, every day when she was used to go at work, she was used to face challenges.
anakutana na changamoto. Mara kusingiziwa ameiba fedha,
Maybe she told that she has taken,
mara kusingiziwa amefanya kitu fulani.
oh, she has done something.
Baadaye yule mama kwa maumivu makubwa
Painfully, that woman, she left her job.
aliamua kuacha kazi. Hadi unavyoongea na wewe,
Up to this moment, the way I'm speaking to you, that woman is having her company.
yule mama na kampuni lake, na ni mama anamiliki hela za kutosha.
And she's having a lot of money.
Nilikuwa namsikia Pastor Mwasomola siku moja
I was hearing about Pastor Mwasomola.
akasema wewe na fedha nyingi kama chawa.
She's having a lot of money.
Kwa hiyo sasa hata yule mama anamiliki fedha za kutosha.
So that woman, she's owning a lot of money.
Njia nyingine ambayo Mungu anasema na wewe,
The another way which God is speaking to you,
anaweza kaleta hasara kwenye biashara yako.
He may give loss in your business.
Usilalamike.
Do not lament.
Mungu anakukumbusha kwamba biashara unayofanya unafanya kwa kiwango cha chini, au sio biashara yako,
God is reminding you that the business which you are doing, you are doing it in a low quality. Oh, just stop this business.
au anakukumbusha kuwa mtu wa maombi, au anakukumbusha kutoa zaka na sadaka.
He is reminding you to be a prayer warrior or to offer tithe.
Sasa mara nyingi tumekuwa ni watu wa kulalamika.
So many times we have been people who are lamenting.
Jioni ya leo Yesu anatamani
This evening, Jesus is excited that we may go back to him.
turudi kwake. Haijalishi umepitia magumu kiasi gani,
Doesn't matter the challenges which you have gone through.
haijalishi umeumia kiasi gani,
It doesn't matter how painful you have gone through.
Yesu anatamani turejee kwake.
Jesus is excited for all of us to go back to him.
Jioni ya leo, ikiwa ni shauku yako, unatamani Mungu wa mbinguni akupatie neema
This evening, if it is your wish, and also you wish that our heavenly God may give you a grace and also ability
na uwezo wa kumsikia anaposema na wewe,
of listening him when he's talking to you.
naomba usimame
Shall you arise?
na nimwombe pastor atuongoze kwa ombi.
And I'm requesting Pastor to guide us with the word of prayer.
Sikiliza rafiki yangu,
Listen, my friend.
Mungu anatamani sana kusema nasi.
God is excited to talk to us.
Hivyo fungua moyo aseme na wewe.
Therefore, open your heart that he may talk to you.
Ikiwa kuna sehemu humuelewi,
If there is somewhere where you do not understand him,
mwambie Baba, mimi hapa sikuelewi,
tell him that, Father, I do not understand you.
hapa unanichanganya.
You are confusing me.
Na Mungu ni mwema, atakufunulia.
And our God is good. He shall reveal it to you.
Pastor, karibu kwa ombi.
Pastor, you are welcome for the word of prayer.
Nina haja nawe
Kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu na Mungu uketie mahali pa juu mbinguni,
Our God and our Heavenly Father,
tunakushukuru tena kwa jioni hii tena ya leo kwa kusema nasi.
we thank you again for this evening to talk to us.
Hakika unasema na maisha yetu,
It's real that you are talking to our lives.
na ni kweli unatumia njia nyingi ili kusudi kusema na maisha yetu.
It is real that you have been using so many ways to talk to us in our lives.
Ujumbe huu wa jioni ya leo
This evening message,
Ukatusaidie sisi kuisikia sauti yako.
That may change us to hear your voice.
Yupo rafiki aliyekuja katika ibada ya jioni ya leo
Therefore, our brethren who has come in this evening worship
na natamani kuisikia sauti yako.
is wishing to hear your voice.
Roho wako Mtakatifu akaendelee kudumu kusema katika moyo wake.
May your spirit keep on talking to his heart or heart.
Lakini kuna mmoja amekuja jioni ya leo na anatusikiza akiwa mbali kwa sababu ya changamoto ambazo anapitia kwazo.
There is someone is viewing us from afar, but with the challenges which is facing.
Ninakusihi kwa neema yako,
May I insist you for your grace.
ile changamoto yake ukafanyike njia pasipo njia.
In his challenge may work a way where there is no way.
Lakini pia ikiwa kuna mgonjwa jioni ya leo
But also, if there is someone who is sick this evening,
anayekuita na kukulilia,
who is calling you and also mourning, listen his prayers.
sikia maombi yake. Wewe ambaye ni tabibu mkuu,
He that is the main physician,
nakusihi kwa neema yako ukatuponye kimwili na kiroho.
I'm requesting that you may heal us spiritually and physically.
Juma hili la maombi la vijana
This week of prayer of the youth,
itusaidie sisi kuelekeza macho yetu katika msalaba wa Kalvari.
that may help us to behold your cross.
Na kushukuru kwa namna pekee kwa sababu Bwana utatenda.
Thank you, God, in a special way for you are going to do
Na hata pia mtumishi wako tunamkabidhi kwako anapoendelea na juma hili kuanzia tangu alipoanza mpaka atakapohitimisha siku ya Jumamosi.
it. Even your man servant will handle to you in this week when he's serving you.
Na kusihi kwa neema yako mpatie afya njema.
May you give him good health.
Lakini kila aliyekuja hapa
But everyone who has come here,
anapotoka katika ibada jioni ya leo,
when he's going out of this worship today,
akiri ndani ya moyo wake
his mind in his heart,
ya kwamba alisikia sauti yako.
that he may reveal that he has heard your voice.
Tunakushukuru kwa sababu utatenda hivyo, kwa ndivyo tuombavyo tukiamini ya kwamba
We thank you for you are going to do so.
utatenda hivyo katika jina lako.